Na gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza, karibu uweze kusubscribe. Bila kupoteza wakati kuna taarifa inayomhusu Zari pamoja na Diamond Platnumz. Unaambiwa kwamba miaka yote hiyo wawili hawa wamekuwa na mapenzi, lakini pia kumekuwepo na changamoto za hapa na pale. Sasa kilichotokea ni kwamba ndoa ya Zari kati yake pamoja na Shakib inaonekana kuingia doa na inasemekana kwamba Zari the Boss Lady ni kwamba ndoa yake ni kama iko matatani. Sasa kilichotokea ni kwamba Zari amevaa mavazi kama mke wa mtu. Amevaa mavazi kama mke wa mtu, na kwa muonekano huu mashabiki wamehoji kunani katika maisha ya Zari. Ni nani ambaye anafanya mpaka Zari anaingia katika changamoto mpaka inakuwa hivi? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Shakibu alimuoa pale Uganda na tunaona ndoa ilikuwa imedumu kwa muda mfupi sana, lakini baada ya hapo tunaona Zari aliweza kumbloku Shakibu na Shakibu akaweza pia kumbloku Zari, manake hawataki kabisa mahusiano yaendelee, yani kila mtu amechukua 50 zake. Sasa inaelezwa kwamba chanzo cha yote hayo ni Diamond kuelekea kule South Africa kwenye birthday ya Tiffah. Inaonekana Diamond alikaa kwa muda mrefu na chini ya carpet ni kama Diamond ni kama alienda kuharibu au kuvunja penzi kati ya Zari pamoja na Shakibu. Kwa hiyo inaelezwa kwamba Zari amemuomba Diamond Platnumz kama inawezekana basi aweze kumuoa kuwa hata mke wa pili, kwa sababu tunaona sasa hivi yuko karibu sana na Zuchu. Sasa inaelezwa kwamba Diamond ni kama ameweza kugeuza shingo yake pembeni, kwa sababu inaonekana baada ya yote kutokea ameonekana akiwa karibu na Zuchu wakiwa wanajisnap wakiwa pamoja katika bembea, na hii inaashiria kabisa kwamba hakuna penzi ambalo linaendelea kati yao. Sasa inasemekana kwamba Simba baada ya Zari kuachana na Shakibu, maanake ndio mission ambayo iliweza kumpeleka kule South Africa. Inaelezwa kwamba baada ya penzi la Zari pamoja na Shakibu kufa, inasemekana kwamba Diamond ameamua kuachana tena na Zari. Yaani baada tu ya penzi la Shakibu pamoja na Zari kuvunjika, inasemekana kwamba Diamond ameachana tena na Zari. Sasa inaonekana Diamond kamsaliti tena Zari, maana yake ameamua kurudiana na Zuchu kwa sababu Zuchu kwa sasa hivi anaonekana kuwa karibu mno na Diamond, na tunaona mpaka jana nilikuwekea hapa video akiwa anafanya makeup, na tunaona katika moja na mbili alikuwa anaulizwa kuhusiana na ile ataolewa lini na nani atakayemuoa, lakini pia alikuwa anaulizwa maneno ya Kiislamu kuashiria kwamba yeye kwa nini anafanya makeup, lakini yeye akajibu kwamba yeye ni mke wa mtu na vitu kama hivyo, maanake yuko mbioni kutolewa mahari. Kwa hiyo Zari, kwa upande wa Zari hili limekuwa ni pigo kubwa sana na ni kama anajuta kwa sababu kufanya maamuzi kwa mtu ambaye unatamani pengine kuwa naye karibu, afu mwisho wa siku anakuja anakuchiti tena hadharani na kuonyesha kabisa kwamba wewe ulikuwa ni bogus. Kwa hiyo Zari ni kama anajutia maamuzi aliyoyafanya kuachana na Shakibu na kumrudia Diamond ambaye tayari yuko katika mahusiano na Zuchu.